Tuangalie sababu za sonona kisaikolojia. Tunapozungumzia kisaikolojia hapa tunajikita katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni namna ambavyo mtu anafikiri, na namna ya pili ni namna ambavyo mtu anakuwa na hisia juu ya jambo fulani, na eneo la tatu ni namna mtu anavyotenda. Sasa sababu za sonona kisaikolojia zinahusishwa zaidi katika mchakato wa kufikiri. Moja ya sababu za kisaikolojia, sababu ya kwanza ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ndio hasa chanzo kikubwa sana cha sonona, kwa sababu mtu kabla ya kupata sonona anaanza na kuwa na hali ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ukawa na hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni msongo wa mawazo wa kipindi kifupi. Hatua ya pili ya msongo wa mawazo ni msongo wa mawazo juu ya vipindi vya matukio fulani fulani. Na hatua ya tatu ni msongo wa mawazo ambao ni mkali, tunasema ni chronic stress. Sasa inaweza kutokea kwamba mtu aliye kwenye changamoto kubwa ya msongo wa mawazo ikatokea kuzalishwa kwa homoni inayoshughulika na matatizo ya msongo wa mawazo. Moja ya homoni ambayo inashughulika na sehemu ya mawazo inaitwa cortisol. Sasa hii homoni inapozalishwa, maanake kwamba inampa mtu katika mazingira magumu ya kifikira, kwa sababu inapozalishwa inaathiri yale maeneo muhimu ya kwenye ubongo ambayo yanaweza yakamsaidia mtu kutatua changamoto zake. Kwa hiyo unapokuwa umeshindwa kutafuta suluhisho juu ya matatizo mbalimbali, ndipo unakuwa na mfululizo wa msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa. Mfano, unaweza kuwa na msongo wa mawazo juu ya kazi, kwamba umefukuzwa kazi, huku ukiwa unajua kabisa unadaiwa deni kubwa na huwezi ukalilipa bila kazi. Hali hii ikiendelea kwamba unawaza juu ya hili jambo la kukosa kazi bila kupata majibu, maanake kwamba unajiingiza kwenye hali ngumu zaidi ya msongo wa mawazo kufika kwenye hatua mbaya ambayo itaweza kuzalisha sonona. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tujihadhari na misongo ya mawazo ambayo sio ya lazima. Tunapokuwa tumepata changamoto tunatakiwa tukubaliane na matokeo ili kuepusha misongo mizito ya mawazo ambayo mwisho wa siku inaweza ikapelekea kwenye hatua mbaya ya sonona. Ya pili ni matatizo ya wasiwasi, kwamba inaweza ikatokea mtu akawa na changamoto ya kuwa na wasiwasi mara kwa mara. Wasiwasi ni kitu ambacho tunacho, na wasiwasi inatuandaa kupambana na mambo ambayo yanakuja. Sasa mtu aliye na changamoto kubwa ya wasiwasi ni kwamba inaweza ikawa hakuna jambo ambalo linakuja mbele, lakini huyu mtu anakuwa na mawazo, anakuwa anawaza vitu ambavyo havina ushahidi. Mfano, mtu anaweza kawa anasafiri, lakini mawazo ambayo anawaza ni hasi, kwamba huko mbeleni sijui itakuwaje, huko mbeleni lazima tupate ajali. Mtu anaweza kawa anatarajia kufunga ndoa na mke wake, lakini akaanza kuwaza kwa namna ambayo haina ushahidi wowote kwamba nikishamuoa huyu mke wangu, baada ya muda mfupi tu, hata mwezi mmoja, tunaweza tukaachana. Anasema hivyo, lakini hana ushahidi wa kutosha kwamba mambo hayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi uliopitiliza ambao hauna maana yoyote ile katika maisha, hiyo ni changamoto ya sonona, kwa maana ya kwamba itakuwa imepelekewa na changamoto ya wasiwasi.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa kwenye hali ya kupatwa na sonona. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba changamoto za kisaikolojia zinazopelekea ugonjwa wa sonona ni changamoto zinazojitokeza kila siku katika maisha yako. Namna ambavyo unapatwa na changamoto katika maisha ya kila siku inaweza ikapelekea upate sonona au usipate sonona, kwa sababu changamoto zinapojitokeza, ukianza kufikiri kwa mtazamo ambao ni hasi, mwisho wa siku utashindwa kutafuta suluhisho juu ya hayo mambo na hivyo kupelekea kwenye matatizo mbalimbali ya kisaikolojia yakiwemo magonjwa ya sonona. Tuangalie matibabu ya sonona. Matibabu haya yamegawanyika katika njia mbalimbali, lakini moja ya njia ambazo nitakuambia ni njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni medication au matumizi ya dawa, na njia ya pili ni psychotherapy. Tunapozungumzia medication, inakuwa inawahusisha wataalamu wa afya ambao ni daktari waliosomea taaluma ya kutibu changamoto wanazozipata binadamu za kimagonjwa. Sasa mtu mwenye changamoto ya sonona anapofika kwa daktari, daktari atauliza juu ya namna ambavyo anajisikia huyu mgonjwa, kwa sababu mtu aliye na ugonjwa wa sonona kuna namna ambavyo anajisikia. Mfano, anaweza akawa anapata changamoto kuwa na usikivu, anaweza kawa na changamoto ya kupoteza kumbukumbu, au anaweza kawa na changamoto kushindwa kuvumilia juu ya mambo mbalimbali ambayo yanahitaji uvumilivu, au hizo shida za sonona zinaweza zikawa zinampelekea changamoto za kimwili, mfano maumivu makali ya mwili, kutokwa na jasho jingi, kutetemeka. Kwa hiyo matatizo yote hayo daktari atayasikiliza, na baada ya kusikiliza atahitaji achukue vipimo ili kubaini kama kuna magonjwa mengine ambayo yamesababisha sonona, kwa sababu sonona tunaitazama kwa namna ambayo ni kwamba haitakiwi kuhusishwa na matatizo ya magonjwa ya kimwili. Mfano, mtu anaweza kawa ana changamoto ya uvimbe sehemu fulani. Sasa huu uvimbe unakuwa unamweka kwenye huzuni kubwa. Huyu mtu hatuwezi tukatazama kwamba ana changamoto ya sonona, maana ugonjwa wa uvimbe ndo ambayo umempelekea kuwa na huzuni, lakini baada ya muda kama hana sonona, hiyo huzuni itatoweka. Kwa hiyo baada ya kuchukua vipimo na kufanya mahojiano na mtu mwenye tatizo la sonona, daktari ataamua sasa namna ambavyo anaweza akamtibu. Na hapa daktari anaweza akampa dawa ambazo zinaweza zikaenda kutatua changamoto za neurotransmitters ambazo zimekuwa zikizalishwa kwa uchache sana, kwa sababu tumeshazungumzia kwamba sonona inasababishwa hasa hasa na neurotransmitters. Kwa hiyo kulingana na ushauri wa daktari, anaweza akapewa dawa ambazo zitaenda kuboost hizi neurotransmitters zizalishwe kwa kiwango ambacho kinatakiwa ili mtu aondokane na changamoto ya sonona. Lakini njia ya pili ya matibabu ya sonona ni psychotherapy. Tunapozungumzia psychotherapy, hii ni tiba ambayo inahusisha mazungumzo ya kitaalamu. Na moja ya psychotherapy ambayo imezungumziwa sana na wataalamu kuhusiana na sonona ni psychotherapy aina ya cognitive behavioral therapy. Psychotherapy aina ya Cognitive Behavioral Therapy. Njia hii kiukweli inamtazama mtu mwenye changamoto ya ugonjwa wa sonona ni mtu ambaye anakuwa na mitazamo hasi kila wakati. Mtu anakuwa na mtazamo hasi juu ya yeye mwenyewe au kwenye maisha yake, lakini anakuwa na mtazamo hasi juu ya watu wengine, lakini vile vile anakuwa na mtazamo hasi juu ya mambo ya kiulimwengu, namna ambavyo yanajitokeza. Sasa inaweza ikatokea kwamba huyu mtu changamoto ya sonona imesababishwa na kuvunjika kwenye ndoa. Kwa namna ambavyo analipa usamani tatizo, ndipo linaweza likapelekea kuwa na changamoto ya sonona. Mfano, mtu anaweza kawa ameachana na mke wake au na mume wake, akaanza mawazo ya hasi kwamba mimi siwezi nikaolewa tena kwa sababu nimeachwa, nina hitilafu kubwa sana. Au mwanaume akiachwa na mwanamke anaanza kuwa na mtazamo hasi kwamba wanawake wote hawafai, hivyo siwezi nikapata mwanamke kama yule niliyekuwa ninampenda. Kwa hiyo mawazo hasi ndiyo yanampelekea mtu kwenye kiwango kikubwa sana cha matatizo ya sonona, kwa maana ya kwamba kadiri unavyolifikiri hilo jambo kwa uhasi, huwezi ukapata suluhisho juu ya hilo jambo. Kwa hiyo utaendelea kuteseka, kuteseka, kuwa na mawazo, kuwa na huzuni, kushindwa kufanya shughuli zako. Mwisho wa siku unakuwa kwenye kiwango kikubwa cha sonona. Kwa hiyo katika njia hii ya cognitive behavioral therapy tunamfundisha mtu kuwa namna ambavyo unafikiri inaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo tunamfundisha abadili namna ambavyo anafikiri ili kuleta hisia nzuri pamoja na kufanya matendo ambayo yanafaa. Na mara nyingi njia hii ya cognitive behavioral therapy inamtazama mtu mwenye changamoto ya sonona ni mtu ambaye anafikiri mambo ambayo hayana ushahidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitumia hii njia, manake kwamba tunahitaji tumsikilize huyu mtu mwenye ugonjwa wa sonona ili tuweze kubaini mtazamo wake ni upi juu ya matatizo ambayo alionayo. Tukishajua mtazamo wake, tunaanza kumfundisha namna ambavyo anatakiwa afikiri. Tukishajua mtazamo wake, tunaanza kufanya mahojiano ili aelewe kwamba mambo ambayo anafikiri hayapo na hayana ushahidi. Na hivyo baada ya kuelewa mambo kama hayo, mtu mwenye ugonjwa wa sonona anaweza akaingia kwenye hatua nzuri nyingine ya kuwa na mtazamo chanya na hivyo kuondokana na changamoto ambayo inaweza ikajitokeza ikiwa ataendelea kuwa anafikiria mambo hasi. Kwa hiyo sasa, kwa pamoja, hii tiba ya mazungumzo psychotherapy inatakiwa kutumiwa kitaalamu zaidi ili kuhakikisha kwamba mtu anaelewa kwamba matatizo yake yamesababishwa na namna ambavyo anafikiri, na hivyo kubadili fikra na kuwa kwenye fikra nzuri ndizo zinazoweza kumpelekea kuwa kwenye hisia nzuri pamoja na kutenda mambo yanayofaa katika jamii. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hii njia ni nzuri namna ambavyo inaweza ikashughulikia changamoto ya sonona. Wakati mwingine inaweza ikatokea kwamba mtu ambaye anapata matibabu ya sonona kwa njia ya medication ikawa haisaidii. Hivyo njia zote mbili kwa pamoja, medication pamoja na psychotherapy zinatakiwa zitumike kwa pamoja. Wakati huo anaotumia dawa ndio wakati huo Anapata ushauri wa kitaalamu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ugonjwa wa sonona ni hatari katika afya zetu za akili, na hivyo tusipokuwa makini tunaweza tukawa kwenye hatari kubwa sana ya kupata hii changamoto na hatimaye kushindwa kufanya kazi zetu za kila siku. Asanteni sana.